New developments coming up. So this will not stop.
Na mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA imewaonya madereva wa matrela ambao wanaobeba mizigo ambayo inazidi kiasi ambacho kinachohitajika. Akizungumza mapema hii leo wakati wa ukaguzi katika kituo cha kupima uzani Athi River, Kennedy Ndugire amesema kwamba watahakikisha wanakabiliana vilivyo na wale madereva ambao wanaovunja sheria barabarani na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Anasema kuwa kubeba mizigo inayopita kiasi kinachohitajika inahatarisha usalama wa madereva ambao wanaotumia barabara kwa kusababisha ajali na pia kuharibu barabara.
Hiyo nini iko na mpaka trailer.
This is the vehicle which we managed to intercept today morning in Mavoko sub-county. It was intercepted by one of our mobile weighbridge teams who are out on their normal surveillance activities. The vehicle was found to have a gross weight of 83 tons, 940 kgs. Yet by law, this truck is allowed a maximum gross weight of 54 tons. So what this transporter in particular is required to do is to pay the overload for the overload of 29,940 kgs, which is coming to a figure of around 292,321.95 US dollars. If you convert that figure the way we agreed, it comes to a figure which is slightly above 46 Kenya shillings million. And in particular, it comes to around 46,898,693 shillings.
Na ushirikishwaji.